Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kupata exclusive interview za kijanja kabisa. Na siku ya leo tumefika nyumbani kwa mzee Abduli, baba mlezi wa mwanamuziki mkubwa sana nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Tutapiga naye story mbili tatu, maisha halisi, na pia ataweza kutugusia mziki wa Bongo Flava. Kama unavyomuona amependeza kinoma noma. Mzee, heshima yako.
Asante asante za kazi.
Kwema.
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Naona umependeza kwa siku zote, labda mimi kama mgeni, lakini naona hongera sana kwa
Asante asante asante, nashukuru sana. Hii ni siri ya mwanangu ya Zubeda ambaye yuko UK, nipa support kubwa, nashukuru sana.
mwaka 2022, mwaka mpya tumeupokeaje mzee?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona, kuna wengine hawajaona, wengine wagonjwa, wengine yani wamepata misukosuko mingi. Kusema kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona salama, nasema alhamdulillah.
Mashabiki zako pia mashabiki wa wanamuziki Diamond Platnumz wanaokutizama, wanaona leo umependeza, wanataka kujua siri ya mafanikio, ni nani ambaye yupo nyuma ya pazia.
Hiyo inajulikana, ina nyuma hapa nzia nini, ni mwanangu Ayali ambaye yuko UK, Uingereza, London. Zubeda ndo anifanyia mambo haya, namshukuru kusema kweli. Mungu ampe roho imani, ampe uzima, ampe afya njema, aishi kwa amani, ampe maisha ya milele. Kusema kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe upeo.
Watanzania bado wanaendelea na lile sakata kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa yupo nyuma, anaendelea kusupport kwa namna moja ama nyingine kama ilivyokuwa ada, kama kipindi cha mwanzo, na tunaona kwamba mapokezi huenda labda ndio yeye anayefanya ukawa umependeza kiasi hiki, au kuna mtu mwingine.
Mimi na imani kama nilivyokuambia, kuna mtu wangu ambaye ananipendezesha na marafiki zangu hapo kina Abdalla Kaflo wananipa supporter, au jingine Abdalla Nyota, lakini mimi namtumia sana kwa kumuita Abdalla Kaflo. Rafiki yangu naye anampa supporter kusema kweli hajanitupa. Kuna watu wengi tu wazaida pembeni pembeni, licha ya kumbuka ilivyotokea tatizo letu mimi na bwana, basi kuna watu wengine waliojitokeza kwa kunipa support, lakini support kubwa natoka kwa Zubeda ambaye yuko London UK. Kusema kweli nashukuru sana.
Wewe ni mtoto wako wangapi?
Hiyo ni mtoto wangu wa pili, ilikuwa baada ya Queen Darleen au mwanao Abdu, afu ilikuwa Nasibu Abdu ambaye ni Diamond, afu amekuja Amina Abdu, afu amekuja Abasi Abdu.
Kuna baadhi ya watu hawakufahamu jina kamili, mzee Abduli ni nani? Je, ni jina hilo ambalo unalitumia? Zamani ulikuwa unatumia Baba Diamond Platnumz, jina hilo ndio unalitumia, na pia wanataka kufahamu wewe ni mkazi wa wapi, umezaliwa wapi, na majina kamili ambayo ulikuwa unatumia kipindi hicho, labda upo shule hivyo, wanataka waweze kufahamu.
Mimi mzaliwa wa Kariakoo, mtaa wa Pemba na Kongo, namba nyumba 87, nyuma ya polisi Msimbazi. Mimi jina langu kamili naitwa Abdu Juma Isaac Lununze Mganda. Yeah.
Mgani?
Mganda, babangu alikuwa Mganda huyo. Somea Makerere Uganda, John Makerere ndio aliposomea yeye, akaja huku kimaisha. Wakabenzi huku katika familia yao, ndio tukatokea na sisi kwenye familia kwa huku long time ago.
Da, tunapiga king'eng'e kabisa na pia tunaendelea. Huenda mzee wetu zamani ulikuwa ni moja unaotea vitu vya kuotea mbali sana.
Ama vitu vya kawaida tu, unajua sasa hivi mitandao mingi, sasa kuna mambo mengine yanazungumzwa hapo sio yote. Kuna moja moja na dakadaka sio.
Kuna moja moja na dakadaka.
Moja moja na dakadaka.
Mzee wangu, uliwahi toka nchi ya Tanzania na ilikuwa ni lini, na hiyo safari iliandaliwa na nani?
Ni muda tu rafiki vyangu sio mbali sana, nchi za Kiafrika Afrika tu. Kama nilienda Burundi, nikaenda Kenya, kapiga Malawi, zunguka nchi kama tatu nne kadhaa kadhaa tu, na Zambia basi.
Watu wanasema zamani ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, na ndio maana hadi sasa hivi bado unaonekana ule muonekano wa kibiashara biashara. Tumeweza kuona kwamba mapigo yako ni ya watu fulani fulani hivi, tofauti na ambavyo tungeweza kukuona.
Ni biashara zangu za kawaida tu kama watu wengine. Mimi biashara zangu zamani zilikuwa za kuuza nguo, mpaka sasa hivi ndio naendelea na kuuza viatu. Ndio biashara zangu muhimu. Yaani sikufanya biashara kubwa kupita kiwango cha kusema kwamba niwe tishio, yani Tanzania nzima ikaeleka kama ni mfanya biashara wa aina gani. Hiyo haijawahi kutokea. Hiyo biashara zangu zilikuwa za kawaida wakati ule vitu hamna Tanzania nzima. Lakini siku ya kwetu mtaa Pemba alikuwa wanapata vitu. Ukitaka majinzi, maraba, ma t-shirt. Kulikuwa na wanangu pale kina Sadara, kina Makono Bobishi, kina Maremrabi, kina Arifa, kina Bogoyo, kina Amani, wengi tu tulikuwepo pale. Tulikuwa tunaishi Na maisha kama haya na mazingira kama hivyo. Kina Mariam Sparago, watu wengi tu mtaa Pemba pale. Ukifika lazima bila sisi kwa uwezi kuvaa.
Ilikuwa ni miaka gani ulianza na pia ni miaka gani ambayo umeweza kumaliza?
Ilikuwa kwenye 93 kitu kama hicho. 93 hivi, 92 kitu kama hicho. Mpaka nguo zikaja kujaajaa tena, zikaja kuruhusiwa, tukaachana na biashara kama. Bado watu wanaendelea mpaka sasa hivi wameweka kama duka nini, na kuna wengine wachache bado wapo mtaani wanaendelea hivyo hivyo riski, wanaenda kulenga wanapata riski. Bado hapo watoto wangu wengi tu wa Kitanga wapo pale, kina Mzamiru nani, wako wengi tu wamejaa jaa, kina Kindingisa wako wengi sana pale.
Mara mwisho kufanya biashara ya viatu na nguo ilikuwa ni lini?
Mimi bado naendelea mpaka sasa hivi nauza viatu. Ndio biashara yangu kubwa inaniweka mjini. Sapota zangu nao watu wangu wa pembeni wananipaga sapota sometimes nikikwama kama Baya Kafno, kimwangalia kana ninavyokuambia na Zubeda na wengine wengi tu nao karibu wananisaidia. Kimuona tena mwanangu na sometimes Kundarini sio mbaya, nikiomba msaada wananisaidia misaada midogo midogo, sio nisiongee uongo kusema kweli.
Tumefanya biashara ya viatu na bado tunaendelea kufanya biashara ya viatu. Kwa mwaka 2021 tunaweza kusema ulikuwa ni mwaka ambao kwa upande wako ulienda vibaya. Naweza kusema hivyo au sijamaanisha kwamba ulienda vibaya sana baada ya kusikia tetesi ambazo uliweza kuzipokea. Je, zile tetesi ulizipokea vipi?
Tetesi zilinitia uchungu, lakini baadaye watu wamenipa support, wakaniambia achana nacho kisichokuwa riski akiliki, kinichukulia kweli muda kunichanganya, nibaki muda mwingi kidogo wa kujifikiria. Mawazo yalikuwa sio, nilitokea mbali, yani kitu kilitokea ghafla, afu ndani ya miaka sikosea 40 kuja kutokea kitu kama hicho. Nilisema kweli nilikuwa sijatambua tatizo nini, mwanzo nini na shida nini, lakini kaja nikapata supporter, watu wakaniambia achana nayo. Ili swali lilikuwa karibia ni dunia nzima, wengi walishangaa, walipata na mshangao. Basi na watu wengi ikibidi ni wani pisi pisi, nimesahau. Mtu unafiwa na mama yako bana, unafiwa na baba yako, unasahau. Basi ndio mpaka leo maisha yanaendelea kusema kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ishapita tayari.
Kuna simu yote uliweza kuipokea ya pole ndani ya familia hiyo
Ya familia ya nani?
hiyo ya WCB?
Itakuwa ngumu kusema kweli. Haiwezekani mtu ambaye anayekombea baya akakupa pole. Na ilikuwa sio msiba, ni swala la kawaida kimaisha tu. Hamna mtu ambaye anayekuombea kifo mabaya akakupa pole. Haiwezekani wewe kama mshabiki wa Yanga au mimi nikashabiki wa Yanga afu ukafungwa, yaani ushinde mimi nikafurahi. Lazima nitafurahi tu ukifungwa tu na wapinzani. Hamna mpinzani wako yote akakukubalia yani akafurahi tukio na jema, hamna. Ni uongo, yani ni uongo mwenyewe. Basi kuna anakupa pole juu ya mnafiki.
Watu wanasema labda mzee Abduli baada ya kuonekana zile tetesi kwamba wewe sio mzazi wa Diamond Platnumz, kuna watu ambao walitaka ufanye hivyo ili kuweza kuongeza kiki, kama inavyojulikana kwamba lebo hiyo ni ya kiki zaidi, yani wakitaka kutoa kuachia ngoma lazima afanye hivi na hivi. Hebu tupe nyepesi nyepesi, ili tukio ni la kweli au si la kweli?
Hiyo ni la kweli, ingekuwa sio ya kweli wangeniita kifamilia tukaongea. Kile limezungumzwa mbele ya umati wa wananchi, dunia nzima, imetoka kwenye mitandao, imezungumzwa kwenye redio yao. Ni kitu cha ukweli kusema kweli, ni kitu cha ukweli, ni kitu cha ukweli. Sio cha kusema hakiki wala ni kitu cha ukweli. Wamekaa wamefikiria, wakaamua, wakacheki wenyewe katika mambo yao. Sijui kiundani, labda inawezekana wenyewe wanafanya hivyo kwa nini, lakini ni kweli. Kwa sababu limezungumzwa kwa mtu kalisikia na watu kibao wamelielewa, wamenipa pole. Yamemaliza, mimi naona nishamaliza, nishasahau tayari.
Mara mwisho kukupigia Diamond Platnumz simu ilikuwa ni lini?
Hamna tena maelewano sasa hivi, ishatoka hiyo.
Mama yake akupigia simu?
Hiyo ishatoka, hamna tena chochote kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Da. Watanzania bado hawaamini kile kitu ambacho kwa upande wako unakizungumza na pia umerudia kukizungumza, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukweli ni kutoka kwako, lakini si kwa upande wa pili. Wewe kwa ukweli wako kabisa, ili Watanzania tuendelee kuamini, tunasemaje?
Unaambiwa hakuna mama wa kusingiziwa, ila kuna baba wapo wa kusingiziwa. Mama ndio kila kitu. Kwa hiyo mama aliona ikawa ni kweli 100 kwa 100. Ujue labda wakati huo alikuwa tight, ikabidi mimi ndo anifanye kuwa mzee ili mambo yake ndio vizuri. Baada ya kuwa mambo yake mazuri ikabidi aachane na mimi, basi imeisha. Ndio maana kunitupa sana, akaamua niite baba mlezi. Sio mbaya, kitu cha kawaida, ni maisha, maisha yanaendelea.
Kama ni baba mlezi na maneno yaliyoweza kutamkwa katika kipindi hicho, kama ni baba mlezi basi kuna kitu fulani ambacho huwa nakipokea, sapota ndogo ndogo, mahitaji kama unavyojua watu na Salaam kuna mambo mengi sana unaweza kutumia pesa kubwa. Kuna support yoyote ambayo unaipokea kama baba mlezi?
Kwa sababu hata sasa hivi hamna yote. Ikitokea support tutapokea, hamna mtu anayekataa kipawa cha kupewa. Ni vitu vya kawaida, wanaendelea na maisha yao na mimi naendelea na maisha yangu. Mimi na imani nikifa sikosi kuzikwa. Na imani ikitokea tatizo dogo sikosi kusaidiwa. Kitu ambacho unasema kisichokuwa riziki akili kilikuwa sio riziki yangu, anakula wengine wenye riziki yao. Ndio Mungu alivyopanga itokee hivyo. Kwa hiyo haina lazima uweze ukaforce na vitu kama hivi ninavyoongelea, afu watu washavisahau. Inaonekana kama labda najipendekeza kutokana na yule mtu ana uwezo, no. Ila nyinyi mnakuwa mnapenda sana kunihoji kuhusu kwa yule bwana yule swala. Lakini mara nyingi naoga sipendagi. Kama ingekuwa labda tunazungumza masuala mengine ningekuwa nafurahi sana, sababu ile swala lishapita tayari, lishapita muda, nishalisahau tayari.
Kwa upande wako tunaweza kusema umelisahau, lakini bado nafsi yako huenda kama haijalizika na hichi kitu. Kuna baadhi ya watu walikupa pole, wa Tanzania pamoja na watu wengi sana kutoka nchi ya Tanzania. Kuna mtu ambaye baada ya kutizama tu hii video hii ambayo iliweza kuongelewa katika vipindi mbalimbali, aliweza kukupa kiasi gani cha fedha? Yani namaanisha kwamba bwana, natamani hata ungeweza kuja utoke hata Tanzania uje nchi ya Tanzania.
Mtu hataki kukupa pesa, kilichotokea kimetokea. Sasa na mtu amefia na mama yako au baba yako, mtu akikupa pesa hata bei gani, haiwezi ikawa ikarudi kitu kama na yule mtu aliotoka. Watu wamenipa pole tu, wamenipa kuniplizi, angalia maisha, maisha kama maisha. Na mimi ningekuwa king'ang'anizi ningetaka tena, kwa sababu mimi nishapata na watu kibao, mawakili nani, ningeanza tena kuna mambo madieni sijui nini, lakini nimebullshit, nimeona ilikuwa si riski basi. Kilichotokea kimetokea basi, kilikuwa hakina lazima. Ndio maana sikufuatilia kivile, kwa sababu wenyewe walitamka. Ndio maana nakwambiaje, ama mama wa uongo, ila kuna baba wa kusingiziwa hapo. Mama kusingiziwa, umesha kumwona mama kusingiziwa? Ya, kwa sababu mama ndo anakaa na mtoto tumboni. Baba anaweza akaambiwa baba kama baba, lakini ikawa sio kama ilivyotokea mimi. Ni vitu vya kawaida, ni maisha ndio yalivyo tu. Usizani wale kwa jela wote waliofungwa wamefanya makosa, wengine wamesingiziwa. Na imani unaweza ukawa unafahamu hilo. Kitu kama hicho. Yeah.
Kwa sasa hivi tunahesabu Mzee Abduli ni baba wa watoto wangapi?
Mimi baba watoto wangu.